Kwanza akiwa anaongoza ligi. Mfumo wa ligi ni kwamba unachukua pointi, unakusanya pointi ambazo unazikusanya mpaka mwisho wa msimu ndio unakuwa bingwa. Kwa hiyo sisi hatuangalii tutakuwa na nafasi gani mpaka mwisho wa mwaka huu. Hata tukiwa kwenye nafasi ya tatu, tunachoamini ni kwamba tunaendelea kukusanya pointi mpaka mwisho wa msimu tuwe tumechukua ubingwa. Hatuangalii kwamba tunamaliza Krismasi tukiwa katika level gani. Hiyo ni sawa sana kushinda darasa la tatu. Darasa la tatu haikusaidii kwenda sekondari, unatakiwa ushinde darasa la saba unapate marks za kutosha uweze kwenda form 1. Kwa hiyo sisi hatuangalii hilo blaza. Iwe isiwe, tuwe katika nafasi ya pili, tuwe katika nafasi ya tatu, tuna hesabu zetu zinatupelekea sisi tuwe bingwa mwisho wa ligi, sio katikati ya ligi. Sasa hivi Azam anasema anamaliza labda msimu huu, Simba anamaliza mzunguko wa kwanza akiwa anaongoza, si kwamba anapata kombe wala nini. Hivyo ni vitu ambavyo ni vitu vya kujifurahisha, kujipa hope kwamba na mimi hapa sio nimemaliza mzunguko nikiwa juu, haisaidii chochote. Hakuna mtu anapata medali wala kombe kwa kumaliza mzunguko akiwa anaongoza ligi. Hiyo ni maneno tu, wanajipa hope na kujipa nafasi. Kama unavyoona tunafungwa na Tabora, Simba anashangilia. Naam.
Mmemuona Elie Mpanzu?
Ni wa kawaida sana. Mimi nimemuona, nilikuwa naangalia muda aliocheza na ukalkulate, nimeona ni wa kawaida sana. Naona wachezaji anaweza, mchezaji akikaa muda mrefu hajacheza game za ushindani, kiwango chake kina drop. Unaona bana, kukitengeneza inahitaji muda. Na sasa hivi Simba haina muda wa kufanya wewe utengenezwe ukiwa kwenye hali ambayo watu wanashindania kombe. Unatengenezwa kwenye season, unatengenezwa kwenye mechi za bonanza. Sisi tunakuwa kuhakikishia huyo Mpanzu tukija kukutana kwenye ligi sisi Simba na Yanga, hata shot on target hatopata.
Ah, kaka.
Sio kufunga. Sina kueleza
Wewe umeona mechi ya kwanza ameingia na on target mbili.
na nani?
Yuko ugenini na Kagera Sugar.
Na nani? Kagera Sugar lile ni kama tawi lao.
Wewe ulimfunga ngapi Kagera? Tuanzie.
Nasema hivi, sio tu mimi angalia tu timu.
Wewe ulimfunga mbili.
Tuachie kufungwa, tumemfunga ngapi?
Mbili, yeye kafunga tano.
Tuangalie ni nani kwanza yuko kwenye level gani sasa hivi. Yule bwana ni mdogo mno Mpanzu, na kuhakikishia hatopata, yani kama kwenye ligi inaisha hawezi kupata magoli 10 mpaka ligi inaisha.
Eh? Nani huyo?
Huyo Mpanzu anaitwa Mpanzu, anaitwa nani? Panzi.
Mpanzu.
Mpanzu. Hata akiwa Mpanzi sisi hawezi ndio namwangalia mpira wake ni mdogo mno, sema jina.
Mashabiki wengi wa Young Africans wanakuambia ni kama Okwi wawili hivi ndio unampata Elie Mpanzu wa Yanga.
Washabiki wa? Hakuna shabiki wa Yanga anaweza kawa na maneno kama hayo. Huyo atakuwa ni kama sio KMC atakuwa Azam. Mimi nakwambia Mpanzu ni wa kawaida sana. Hana kitu, hana madini. Hamna anachoweza kudeliver. Na brother wewe si tuangalie, si ameanza mechi jana. Hebu tuangalie mechi hizi tatu hizo. Mpaka tunafika kwenye Januari 10, uangalie atafanya nini.
Umemuona Steven Desse Mukwala?
Mkwala ni kama unavyoitwa mkwala, ni kwamba watu walimpaisha kama kwa mkwala huo huo wanaomtaja nao kwamba ana mkwala na ni mkwala, lakini hana lolote. Mimi labda nikuulize wewe umemuona nani Kopolo? Kopolo umemuona?
Umemuona.
Sasa kama mtu anaweza akawa beki alafu anafunga magoli yale, vipi anapokuwa forward? Hapo ndio nakwambia Yanga yetu haimtegemei mtu mmoja kushinda blaza. Juzi tulimpanga nani? Goalkeeper.
Tumaini.
Jana Msheli.
Msheri.
Hiyo ni kuonyesha ni jinsi gani uliona Msheli jana, Msheli kama Diala. Balaa, moto.
Ila Tumaini.
Moto ulikuwa mkubwa.
Mashabiki wa Simba wanaambia mna shati golini.
Wanasema hivyo kwa sababu wewe utawaulize tu. Wewe waulize katika zile goli 5 walipata ngapi, waulize kwenye goli zile 2 walipata ngapi, waulize mpaka juzi mpaka wajifunga wenyewe walipata ngapi. Ukishapata jibu hapo nirudie.
Mwamba na clean sheet.
Nani huyo?
Musa Kamara pin pin.
Haisaidii. Wewe uliwahi kusikia kombe kwamba mtu ana green sheet anapata kombe?
Ndio anapoelekea kwenye swala
Ndio nakueleza hivi, uliwahi kusikia mtu ana green sheet kapata kombe? Inasaidia nini sasa?
kwenye tuzo.
Yaani inasaidia nini?
Watu wanataka kukomba tuzo zote huko.
Hiyo ni sawa sana kwa kupata daladala ukasema nilipata sita afu konda sijamlipa.
Ahmed aliposta akasema tunakomba kila kitu alichokiweka msimu huu.
Mazungumzo yule kaajiriwa kuongea. Yeye anaongea chochote. Hiyo tafsiri fupi ni MC, ni msema chochote, anaweza kusema chochote. Mimi nina clip hapa. Anawaambia wana Simba wasipande boti, wasubiri wana Yanga wapange kwa sababu ndio kaka zao. Sasa wewe ungekupa maneno hayo utakubali? Anasema Ahmed Ally akiwa Azam TV, muacheni kaka zenu, hiyo haibadiliki. Yanga ndio wakubwa zenu, vyovyote vile wafungwe washinde, lakini muache kwanza wapande boti, zitakazobaki hata majazi mnaweza mkapanda kurejea Dar. Tulikuwa kwenye kombe la Mapinduzi. Azam akiwa anatangaza Azam. Sasa leo anasema hiyo. Hiyo si kama mwanamke ukimnunulia vijola, akijinunulia vijola mwenyewe. Wakimuuliza mama Shura amependeza, anasema mambo ya mume wangu Diki. Anakupaisha.
Kwa hiyo hakuna sehemu ambapo unaweza ukazungumza jambo bila kumtaja Yanga, utakosa value.
Tumemzungumzia Koplo Ibrahim Bacca, lakini hakuitwa kwenye kikosi cha Zanzibar Heroes ambacho kitakachokwenda kupambana dhidi ya michuano ya Mapinduzi. Mwalimu Hemed Morocco anazungumza na kusema ya kwamba kiwango cha Koplo Ibrahim Bacca kimeshuka yeye na Mudathir Yahya basi ndo maana hajawaita kwenye kikosi cha Zanzibar Heroes.
Inawezekana, alafu angalia ile ni timu ya nini? Kikosi cha timu gani?
National team ya Zanzibar.
National team. Umeshataja national team. Sasa hapa Yanga chezi national team, yuko Dar es Salaam Yanga. Ni kikosi cha klabu, hii ni klabu. Tofautisha klabu.
Nyinyi si mnaona kiwango kimekuwa?
Nasema hivi, inawezekana kiwango kikawa kimeshuka kutokana na uzalishaji wa wachezaji katika timu ya taifa ya Zanzibar.
Lakini mwalimu anaona kiwango hapo.
Si umenielewa? Wakawa wamezalishwa vipaji vingi na vikubwa vinavyompita nani? Bacca. Lakini kwenye klabu ya Yanga huyu mchezaji ana kliki, bado yuko juu na kiwango chake kinapanda. Ni sawa na wewe unawezekana katika primary ukawa unashinda vizuri, lakini katika uteuzi wa watoto wa sekondari wa kwenda Jangwani, wewe kipaji hicho sifa huna, wewe mtoto wa kiume kule unaenda kike. Si umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo Bacca huyo bana, inawezekana kweli kocha akamuona hafai au kiwango chake kimeshuka, lakini kwetu sisi Yanga anafanya mema, na kama ushahidi tunaotoa ni jana umeona.
Lakini Kachumita, tulijadili hili. Kwa sasa hivi Faisal ni bora kuliko Mudathir Yahya Abbas kwenye eneo la kiungo.
Hakuna mchezaji yeyote ambaye anacheza nje ya Yanga akawa bora kuliko mchezaji wa Yanga. Kwa sababu mchezaji akishakuwa bora sisi tunamchukua. Kabla Faisal hajatoka Yanga kwenda Azam, tulimweka benchi mechi 16. Hajacheza mechi hata hii. Iwe ya kirafiki, ya bonanza, ya ligi, kakaa pembeni. Sasa huyo atakuwaje bora? Sasa mimi nakwambia wewe ukiona mwanamume umemwacha mwanamke umeenda guest kulala na hawala, mke wako si bora tena.
Ameitwa na mwalimu.
Sisi Azam tuliwapa yule mchezaji baada ya kuwa hajacheza mechi akiwa ni mchezaji ni mwajiriwa wa Yanga. Sasa tuwamuonaje bora kwa Mdasiri? Mdasiri hiyo ni shughuli nyingine brother. Tena kwanza ngoja naomba kidogo nishike mikono kwa pigeni makofi kwa mchezaji. Mchezaji bora sana. Mdasiri shughuli nyingine brother.
Hajaitwa timu ya taifa, kaitwa Faisal.
Kuitwa si tatizo, nakwambia timu yetu sio ya taifa. Hii ni klabu ya Yanga, ile ni timu ya taifa. Si umenielewa? Tofautisha.
Sio ya taifa, ni ya Zanzibar.
Naona kuna timu ya inasema Zanzibar Heroes.
Inaenda Morocco, mwambia uone kama hajaitwa.
Ushanielewa? Zanzibar Heroes. Alafu hii ni Yanga. Kwenye majukumu ya Yanga sisi yuko bora sana na tunamheshimu kabisa na tunampa nafasi kubwa. Wachezaji wa Yanga sasa hivi baada ya kugundua ubaya wa ubwela wana inject kwetu wachezaji hata wakimaliza mechi tunawaondoka nao. Yaani brother tumedhibiti brother. Tumedhibiti. Wewe hii hata kama una mchezaji ambaye ni ndugu yako Dar es Salaam Young Africans, wasiliana naye mpaka uwe na kibali. Kuwasiliana naye mpaka uwe na kibali. Simu yako itarekodiwa. Ndio ushaelewa? Mazungumzo yanaongea wakati kuna mascout wamekuzunguka hapa. Hatuna siri tena sasa hivi. Tumeona tumeathirika sana. Simba alipokuwa anatupeleka alikuwa anatupeleka pabaya. Kwa hiyo ubaya ubwela ule tumejaribu kuflash na tuko vizuri. Yeah.
Shukrani sana bwana.
Nashukuru sana. Mungu awabariki.